Kamata kimvuli. Alors, Mungu alikubariki wewe ndio unaleta ile kimvuli ya kusaidia watu wa ile douceur nini, kama kwa possibilité waka tu moto kabisa.
Ile mashow nilikuwa naifataka pangoza hawa tu wanakuwa na maakili pango petit kwanza hii maakili question pour un champion.
Mwanamke, mapombe, maluyenge, ni curiosité. Tunasikia ke asema utibale nda mubwate moshe asi tulikuwa moto kule kabisa, balikunya wakikula.
Ah, Naasson Namji.
Oh, Dixon.
Panasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Bro ni ai.
Poa sana. Tupige Masolo podcast episode
61.
Tunaavance comme Rolls Royce.
Mon cher, ndio rythme ile.
Tunakuwa mu soixantaine.
61 tukazogelea masan.
Njoko tunaenda pale. Vitu viko hai sasa.
Ewa. Nashukuru Mungu kwanza ile ndi naanza hivi.
Très bien.
Très bien en tout cas, vibe kila kitu en tout cas.
Ni vya mashukurani.
Mungu asifiwe.
Ni vya mashukurani.
Asifiwe. Asifiwe sina jina mtu.
Ni kwa boss yangu mmoja asifiwe. Anakuwa Nairobi, boss asifiwe. Chinois.
Asifiwe, Chinois.
Merci kwake anakuwa grand mtu ashanisaidia saidia sana kabisa.
Ile Chinois ni surnom.
Bon, si we. Naona kana kia chinois.
La jina yake Chinois, jina jina.
Mais iko sana kiaka hata kuma identité yake.
Chinois.
Chinois, je pense.
Iko na macho ya Chinois ama?
Hakuna kwa sababu ni prénom. Siko sasa siko watu wenye kuko za star wa Kenya, wanamuita bien aimé na ni Kenya. Peut-être tu mzazi na alisikiaka tu akapanga tu jina tu pa anaambia Chinois.
Oh. Chinois. Iko saa vyake alikuwa impressionné na wa Chinois.
Iko alikuwa reconnaissant.
Au afuata mafilmu ya Taichi sana. Wengi ya msinema sana.
Wana kaka kuko watu wanatia miali ku movie so unabaima kubyako. Selon we unaonaka ni zambi ukiima mtu kubyako? Bon, ile ni kazi yako ulitumikia franga yako. Na iko sio na muima, donc ile yenye hauko possibilité peut-être au unaona c'est pas nécessaire.
Haiko. Hauko possibilité.
Haumpatie quelque chose. Kisha ndajiplenda anasema we ngoya unakuwa mchoyo.
Ase unaimba mtu, unaimba mtu kama ni 5000 aenda andika ku statut. Le monde kama tourne en C, kama le tourne en C classe ata i tourner en triangle sina ile 5000. Sinayo.
Kwa wanatia miale mpaka wanakuonyesha ke unafaa mbaya. Jua nini uko na nini unakuwa mchoyo.
Bwana. Wewe nivalishe ile mihali, mimi sina, nifanye hai. Ningekuwa nao ningekupatia. Mais sina.
Mimi niko nasema sasa hata possibilité yenye uko nayo, est-ce que tu es obligé? Na kama na
Normal tukifatana na maandiko.
naona tasingizia maandiko. Maandiko gani?
Bro, tukifatana na gizi Mungu anasema uishi na wenzako ukuwe na tunasema seme sikia, sikia, sikia.
Basi njoo kupana franga.
Mtu mwenye iko na lar iko saa muti. Donc muti yenye unaona miti zinakuwa na inapandaka hivi sha matawi inaenda hivi.
Matawi. Ile inaleta ombre.
Donc ile inaleta kiamvuli. Kila mtu mwanasikia juu anakuwa makali, anaenda kane, anaenda kamata nani? Anaenda kamata kimvuli. Alors Mungu alikubariki wewe ndio unaleta ile kimvuli ya kusaidia watu wa ile douceur nini. Kama kwa possibilité pana mon cher.
Sema nasema nakaa upana, eske ni zambi? Pale ndio poa yangu iko. Eske ni zambi?
Si mimi nakwambia hii ni iti quelque chose yenye iko biblique. Maana kama alikwambia ufe vile, kisha ufe vile ndio unafanya zambi.
Bro. Unasingizia Bible sana.
Mimi sisingizie zambi.
Nikizani prochainement.
Sisingizie Bible. Unapenda tukie na
Sasa usingizie zambi.
Unapenda tukie na Bible mara tukonje unaonyeshana hapo.
Prochainement mimi naona vile ndio tutaanza. Juu unakiaka na nani moya mingi. Oh, unaona Bible inasema tutakuwa na pale.
Mimi kumbuka mkuu episode nishakwambia, mna kwambia mie sikuwa na ma reference ziko exact. Kila connaissance inaletaka peko biblique mimi natoshaka mukanisa. Wanasema verset bon mais contre mabitu mingi mtu anapitaka hako nini nini unasahau. Tunasikia na Bible hapa utaniambia nikuonyesha sitakuonyesha hako. Mais peut-être siku tena ndisikiaka wanisema mimi ni capte, mimi nakuletea référence.
Na sawa. Acha nikuulize ingine. Movie ingine unaweza itika kukua
Question pour un champion.
ingali kwanza.
Ndio washashanje njo ule Julien, kama Julien Pers.
Ule type alikuwa célèbre.
Sana ule type alikuwa anayua kabisa.
Dans la vie, qu'est-ce que vous avez quatre réponses.
Quoi? Pa.
Unashindwa bon.
Kuko mwa hivi balianza tu hivi. Le rivière pa.
Eh bwana. Bado tuka
Non, kama unasema rivière nini hivi na hivi na hivi na hivi pa pa pa, réponse inapasha kuwa ni pa. Bakimaliza ile nani ile question ikiambatana na vile alisema na kikuwa réponse.
ma point za trop.
Il est là encore ce soir. Mati pe maake anakuwa tu moto kabisa.
Ile mashow nilikuwa naifataka pangoza hawa tu wanakuwa na maakili pango petit kwanza hii maakili, question pour un champion. Alors niko na question kwako. Movie ingine tu tunasikiaka ki watu wanakuwa na mavie ya trop. Bien que atu yake movie précédente tulikuwa banani. Movie ingine unaweza tuko kwa pasteur ukwe consacré, uachane na vitu ya mingi mingi ma loisir tunakuwa nayo. C'est quelque chose qui t'intéresse?
Loisir. Loisir ya imani. Wapasteri wako na loisir.
Ah, ah. Tuachane na babiko malaziri.
Ah!
Tufate vya bien. Ona mu normal.
Vya bien Maake ni kuwe
Tufeze si Yesu kisa alikuwa. Yesu alijiabstenir kana vya mingi. Alijiabstenir kana sherehe, akajiabstenir na pombe, akaja ulikuwa ukaona anaenda anacheza.
sherehe. Ile mavin alikuwa na partager na banani. Hapana kucheza, mais quand même anafanya miracle. Batu around ye wanakuwa wako za nature yake wanafurahi.
Mais hakukuwaka nafaka, hakukuwaka naenda oh bana créer fête, oh banda oh tuko hapa na événement nini na abstinence pia kwa banamuke.
Bon. Mina siasa tuko parti ya tujuake meko sa Yesu alowaka. Bon.
Petit biko.
Bon. Mina retire. Sitaingia mwa hii dossier. Sitaingia mwa mina retire, sitaingia mwa hii dossier.
We njoko na vileta maliza usikue lâche.
Sitaingia mwa hii dossier. Au moins mina kwa lâche, mais sitaingia mwa hii dossier. Sitaingia mwa hii dossier. Sitakia ianza saa hii. Juu kwa tunaweza kenda hapa mtu anakia risikia anafaa blasphemy, anafaa zambi. Najiepusha.
Si ulianza unasema tu il faut kuassumer njo responsabilité banalomba banaume ile.
Leo mina revense kwa ile. Mimi naitika, mais sitaendelesha hii sujet mon cher. Tuendeleshe question yako.
Sawa. Unaweza tika kwa pasteur ujiabstenir voit allons loin. Tusena kanta ma exemple ya bengine banafaa hivi tukante ebe abafake. Allons loin, unaweza kuwa mpaka padiri usiowe consacrer vie yako ku église. Non, ile kaza ni nguvu.
Mathématique man.
Etre mpaka na raisonner ça.
Nisiko na watoto.
Vile vyote.
Bon, en tout cas kama ni appel inatokea kwa Mungu, il faut toujours dire oui.
Ubaki chaste à vie. Bila appel ile kwanza yenye uwe peke muweko kisa unaona que c'est quelque chose qui peut t'intéresser.
Est-ce qu'on a que pour être ukikuwa inakuwa appel, kukuwa pasteur inakuwa appel kutokea kwa Mungu.
Ndio, kuko ile appel.
Kama ni ile appel, kani ile mina en tout cas mina zaliwa kama ule gizu uko unasema, gizu una croire wewe kwa ile vie ingine.
Unaniachia hiyo.
Gizu una croire kwa ile vie ingine bikifika, en tout cas mimi naanza komala matentation ziko nafika toujours na kiasi kutana ke mie habiko habiniinteressake. Oui, mimi binazifika mimi nakuwa. Juu ukiangalia bien ni matentation, ni ile curiosité ndio inachaka tuningie mavita wanamke, mapombe, maluyenge. Ni curiosité. Tunasikia ke asema utibale nda mubwate mon cher, asi tulikuwa moto kule kabisa, walikunya, wakikula, wakifurahi, unasema na mimi napenda mimi nipime hivyo. Mais kwa bale de nature ya nasikia nasema ah bon, ni bien en tout cas mulifurahi mon cher, ni bien. Ni sawa.
Share baba.
Aona kali ile photo watu wanikala wakakunywa pombe, kisha tipe mara na saki anafaa hivi.
Nilikuwa nawaza vile sana kwa ba Témoin de Jéhovah.
Ya Témoin de Jéhovah.
Watu walikuwa na mafoto mwa wanaonyesha kenyie ndio watenda zambi. Kufoto tu ushaona unasema unjo wa mzuri aba bashapotea aba. Mwingine unaona hata anafunga macho. Kisha wanakuambia kulikuwa boro moja hivi, walikuwa na question moja hivi kama za hivi.
Réveillez-vous.
Ah, ako question moja hivi walikuwa na poser pale ya Témoin de Jéhovah. Nakumbuka ile question. Unaona hizo unaniachia ile boro unaniacha mkote wangu ase gisu lisema selon weye nini. Nakumbusha interview mwana nilipata ya Ferre Gola hapa juzi, alikuwa na Sango. Una Sango?
Uvye manavalaka sa padika anafanyisha ma interview.
Ah, mimi najua ile kama ndio Nasahau jina tele tele, nasahau le vieux.
Ule ndio sango. Jina yo inakuwaka Bosolo na politique.
Voilà.
Alors kwa ile interview ndio ulikuwa unaona Ferre naye. Ferre ko sage. Paka
Chunga, Ferre anakuwa na bijou kumlomo.
Kosa anatia kosa anatosha. Alikuwa ndio anatia kupua.
Kama Njo niliona ile interview ngo juzi.
Ashaitosha.
Ah, mbona type anatafanana?
Ima siku hana vile na ashanyola.
Oh.
Hana dread.
Ah, ilikuwa ile. Mbona nilikuwa alikuwa tando fana Fally.
Ah, hana na hana dread. Shanjo sasa juu na sasa baningia mole ma orchestre banakuwa biko naita wale ba vie ba patron ba wanaita ba papa ikusa papa na ye papa na njo yeye alikuwa kanaonesha ke non, pour lui mtu sa Ferre haiko papa, ni ba grand frère.
Okay.
Mtu sa Ferre, mtu sa nani, Werrason.
Koffi.
Juste na alimba mu Quartier Latin kwa Koffi, na alimbaka kule
Yewe Ranson. Ferre Gola.
nalimbaka tena kwa Wera mu Maison Mère. Nasema non, mu Maison Mère Wera iko sa grand frère. Juu balitokaka naye kule ku BCBG ko balikuwaka na bajibe nini nini. Njo mwalikiaka kale kapetika mwisho.
Okay.
Kisha sasa alifika hivi bakapalanzana.
Gizi Koffi alikuwa na Papa Wemba wa Madilu.
Voilà, hein, unaona. Vile njo sasa alikiaka bakapalanzana, kisha yeye akaenda kwenye Wera alicréer. Sasa mi kumi kuona kisi mi nilianza naye niliona kisi walikuwa kule ngakuyo ku mi pour moi c'est un grand frère.
Okay.
Ayo banakia intégré njo banamuita vieux yangu vieux. Sasa njo sango akene kona mbatilisha hayo.
Oh.
Mako na katala haiko babako muziki. Njo na kakamwambia kumwisho. Sawa tuitie gisi woko nasema twende vile ni babangu basi.
Nasema.
Et tunamaliza episode yetu ya leo. Tukutana na la prochaine, on est ensemble, tusisahau kujiabonner, tusisahau kulike na tukie ba mingi.
En tout cas. Na tunashukuru wako nakuya moshe.
Ouais. Niko naona evolution iko, merci sana.
Wako nakuya en tout cas tunapiga
Nini?
shukrani.
Ah.
Silikwambia leo ni semaine, tunaanza deja semaine na mashukrani.
Na mashukrani. Merci, tukutana la prochaine.
Ciao.
Ciao.